We, Wakenya amkeni kumekucha. After Esther Musila kuita Wakenya maskini kimemramba. Eh, sasa kuna huyu kijana wake Esther Musila alikuwa ameolewa before aolewe na Guardian Angel na akazaa watoto watatu. We, sasa pali alikuwa ameolewa na Mkale, sijui ni Mkale ama ni Masai. Mtu mwenye alikuwa na mali, alikuwa na real estate kwa bank account, yani alikuwa na mapesa. Huyo bwanake alikuwa anaitwa Eric Kiptanui Naibei. Sasa alikufa watoto wakiwa wadogo. Na sasa leo hii Esther Musila ameshtakiwa na kijana wake firstborn ambaye anaitwa Gideon Malan Naibei. We, akamshtaki kwa koti akasema ati huyo Esther Musila aliachiwa mali na babake na huwa hawasupport sijui nini bla bla bla. We, mimi nasemanga ile mali ni ya Guardian Angel, kumbe ni ya Esther Musila, my people. Sasa Guardian Angel ameshtuka sasa, anauliza atafanya nini? We, haki ya Mungu watoto wanaweza, oh, kids can be something else. Esther Musila ukiangalia pale kwa X, yeye ndio ametrend. Yeye ndio ametrend ati ameshtakiwa na mtoto wake aje sasa. Sasa Esther Musila huyo bwanake alikufanga 2016. 2016 ndio bwana yake alikufanga. Alafu sasa after kukufa akaolewa na huyu Guardian Angel 2022. Sasa after kuolewa 2022 na Guardian Angel wakaanza kutafuna ile mali ya mzee wa kwanza ambaye ni Eric Kiptanui Naibei. Sasa huyu mtoto sijui amefikiria aje, akapeleka mamake kotini, akasema ati hiyo mali Guardian Angel anakulanga akiwa na mama yao ambaye ni Esther Musila. We, mambo ikachemka my friend. Esther Musila akaitwa kotini, mumeona wale mumeona video. Akasema ati hiyo mali yes aliachiwa, lakini watoto walikuwa wadogo na yeye huwa anasaidia hao watoto, kumbe hawasaidiangi, anakulanga na Guardian Angel. Sasa guys, iko hivi, Esther Musila alikosea wakati ambao aliita watu maskini. Wacheni niwaambie, ukiwa na pesa, ukiwa wewe ni tajiri hohehahe, never ever in your life usiwahi dharau mtu yeyote, usiwahi dharau mtu yeyote. Juu guys, kitakuramba. Kumbuka ukiwa na pesa, ugonjwa inaweza toka from nowhere na ikuje ifagie hiyo mali yako yote. Yaani uuze maybe ni kansa imekushika ama ikashika mtu wako, uuze hizo vitu zote ziishe. Unaweza kuwa na mali na udharau watu na maybe Mungu na yeye ni wa maajabu. Kama saa hizi kulikuwa na kunanyesha sana, mvua zinaingia, watu wanabebwa na maji, manyumba zinabebwa na maji. So be humble. Ukiwa na pesa usiwahi dharau mtu yeyote ati unajipiga kifua. Kumbuka hiyo ni mali ya dunia, tutaiacha hapa hapa. Esther Musila aliita watu maskini. Unajua guys, mimi nasemanga sio kupenda kwa mtu kukua maskini. And again, ukiangalia hizi vidole hazitoshanangi. Kumaanisha sisi wote hatuwezi kuwa in the same nini, sijui kama mnanielewa. Kila mtu anagojanga time yake ya kubarikiwa. Akibarikiwa it's okay, akikosa kubarikiwa it's okay. So ukiwa na pesa usiwahi dharau mtu yeyote. Never ever in your life underestimate someone, undermine someone, never. Usiwahi. Sasa saa hii Esther Musila atafanya nini? And again, sasa Guardian Angel ni nani atamuitikia? Anyway, ataitikiwa, lakini guys, we. Sasa najiuliza saa hii Guardian Angel akiweza achana na Esther Musila kwa sababu si mali haiko tena, sasa kutakuwa aje? Sasa wataachana ama watavumiliana tena watafute mali yao?
We, nasikia huyo Eric Kiptanui, ukienda kwa Google, my friend, umsearch, alikuwa mwanaume mwenye mali, yaani alikufa kama mabank akaunti zake zimejaa mapesa hivi. Alafu kitu ingine guys, sasa yenye ilifanya watu washuku Esther Musila, after huyu jamaa kukufa hivi, Esther Musila alimove on, akaenda akaolewa na Guardian Angel, kijana nambako kalikuwa kadogo. We, hata alikuwa anaambiwa ni wa Illuminati, kumbe ni pesa za bwanake. Kumbe ni pesa za bwanake. Bwanake alikuwa mtu mwenye mali, my friend. We, wewe kama wewe mtazamaji wa The Ivano TV, maoni yako ni gani? Esther Musila leo hii analia akiambia Wakenya wamsaidie. Eh? Imagine alienda kotini akadanganya ati huyu kijana ni mlevi, hawezi manage hiyo mali ya babake. Waacha nayo koti naipenda sana. Koti hainanga corruption. Koti ikaamua kupeleka, anaitwa Gideon Malani Naibei. Wakaamua kumpeleka mental huko Mathare, akapimwa kila kitu, kama ni pombe akapimwa, akapatikana ako stable kabisa. He can, anaweza angalia mali ya babake. We, sasa hapo Esther Musila akaambiwa atoke kabisa, mali yote ya babake lazima. Unajua alikuwa na watoto watatu, aliachiwa watoto watatu, msichana mmoja, wasichana wawili, msichana mmoja, vijana wawili, na kijana wa first born ndio ameenda kumshtaki. Unajua at that time watoto walikuwa wadogo, so there is no way baba yao ama nini wale wenye wamehusika wange distribute hiyo mali kwa watoto juu walikuwa wadogo, hata hawakuwa wamefikisha 10 years. Walikuwa wadogo kabisa. Na sijui ni nani amechanua huyu mtoto wa Esther Musila. Hey, kids can be something else. Yaani mtoto anatoka from nowhere, ushamulea akafika huko kwenye amefika, ashaoa, ndio huyu tena anataka mali ya babake. Ai, does that even work? We, hiyo ndio nimeona na Esther Musila. We, lakini Esther Musila, just be humble, don't worry, life will be utainuka tena. Just work hard, ama uongee tu na watoto wako vizuri, wasikunyang'anye mali yote. Unajua sasa watoto wamekasirika, wanasema ni vile unakulanga hii mali na Guardian Angel. Kumbe wewe ndio ulioa Guardian Angel, sio yeye amekuoa. We, mimi nimekuwa nikisema hii mali ni ya Guardian Angel, kumbe ni ya bwanako wa kwanza. Hata huna adabu akina vile ulikuwa unatusi watu ukiwaambia wako na umaskini, ni umaskini inawasumbua. We, kumbe God has a way of humbling some other people when you oh, we. Anyway guys, acheni tumalizie hapa. Sijui maoni yenu ni gani?